Toka mwaka 2018 nikaanza kilimo cha mahindi, lakini kulingana na hali yetu hii, hali zetu za hali zilishakuwa mbaya kweli. Kama huna mbolea huwezi ukatoa hata junia la mahindi.
Hii kazi tumeianza karibu takriban miaka kama 8 iliyopita, ambapo kwa kushirikiana na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi hususan kwenye masuala ya virutubisho vya udongo, mbolea, ilionekana wazi kabisa kwamba katika mikoa ya nyanda za juu kusini na sehemu zingine ambazo zinapokea mvua kwa wingi, kwa mfano kama kwenye kanda ya Ziwa, Kigoma, Geita, Kagera na sehemu nyingine, kuna tatizo la tindikali katika udongo.
Tunaposema udongo ulioathirika na tindikali, tuna maana kwamba udongo huo basi kwa kilimo utakuwa uzalishaji wake uko kwa kiwango cha chini. Na hii tindikali kwenye udongo kwa kiwango kikubwa inasababishwa na matumizi mabaya ya udongo, mathalan kwa wakulima kuweka mbolea pasina kupima afya ya udongo. Hilo limekuwa ni tatizo kubwa. Wakulima wamekuwa tu wakichukua mbolea madukani na kuweka katika mashamba yao bila kupima ile afya ya udongo ili kuweza kujua mbolea gani sasa itumike katika maeneo hayo.
Sisi pamoja na wabia wetu ambao tunafanya nao kazi katika swala hili la kuendeleza kilimo nchini, tulikaa pamoja na kubuni mradi ambao utatusaidia kuchunguza kwa kutumia sayansi kusudi tuweze kupata majibu ya nini kifanyike. Kwa hiyo SAGCOT inashirikiana na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi yake inaitwa TARI. Tumeweza kushirikiana na wadau ambao wanazalisha aina fulani ya pembejeo inayojulikana kama chokaa kilimo, ambao wapo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tumefanya utafiti kushirikiana na TARI na tumegundua kwamba kuna maeneo mengi ambayo chokaa ipo na inaweza ikazalishwa kwa ajili ya matumizi ya kilimo.
Pamoja kwamba unakuta wakulima, baadhi ya wakulima wanatumia mbolea, bado uzalishaji umekuwa wa kiwango cha chini. Mbolea inakuwa na ufanisi wa chini, unakuwa una ufanisi wa hafifu kwenye udongo ambayo kunakuwa na tindikali. Yaani mbolea inakuwa na ufanisi hafifu kwa zaidi ya 50%. Kwa mfano unakuta mkulima ambaye hajatumia kabisa mbolea anaweza akapata chini ya gunia 5, lakini hata kama atatumia mbolea bado hawezi kupata ule uzalishaji mkubwa tunaotarajia. Utakuta wengi wanazalisha kwa chini, gunia 5, gunia 3, gunia 7, lakini hawawezi kwenda katika gunia zaidi ya 30 kama vile ambavyo tumeweza tunatarajia.
Zamani tulikuwa tukipanda hata ekari moja uwezi ukalipata junia, au unaweza ukapata junia kwa shida sana.
Kwanza kipindi cha nyuma mimi nilikuwa situmii mbolea, nilikuwa nalima tu, halafu na ulimaji wangu ulikuwa ni wa kutumia matuta. Watu wa TARI walipokuja, nikaona wao wanalima kwa sesa na wanapanda kwa kutumia kamba, na mimi nimebadilika sasa hivi silimi kwa matuta, nalima kwa sesa na ninapanda kwa kutumia kamba.
Kabla wataalamu hawajaja, kusema tu ukweli, tulikuwa tunalima na magisai. Ukishalima unapanda tu hivyo hivyo mahindi yako bila hata chokaa wala mbolea. Baada ya kufika hawa wataalamu wetu hawa, nilichojifunza pale, kwanza walikuja na utaalamu wa kuanza wanalima na makisai, kwa baadaye ndo wanamwaga chokaa, unaona, kwa baadaye ndo wanapanda mahindi.
Tija katika mazao ya kilimo hapa nchini na maeneo mengi Afrika imeendelea kuwa ya chini. Na sababu kubwa ambayo inasababisha tija kuendelea kuwa chini, yani uzalishaji kwa hekta kuwa chini kulinganisha na maeneo mengine, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuvifanyi, na vitu vingi vinahusiana na masuala ya teknolojia na ufahamu, uelewa nini kifanyike kwa wakulima wetu, lakini vile vile wale watu ambao wanahudumia wakulima kama wataalamu wa kilimo, watafiti na watu wengine.
Nichukue mfano tu katika mkoa wa Iringa, Mbeya na Songwe, tija kwa hekta ya mahindi inaweza ikafikia zaidi ya tani 10 na kuendelea. Lakini wastani wa tija kwa sasa hivi kwa wakulima wengi inaenda kati ya tani 1.3 mpaka tani 2 kwa hekta. Sasa hii tofauti ya 10 mpaka tani 2 ni tofauti kubwa sana. Na hicho ndio kiwango cha hasara ambacho mkulima anapata kwa kutokutumia teknolojia.
Mimi changamoto ambazo ninazozipitia katika kilimo changu ni kukoswa mtaji wa kupata mbolea, na changamoto zingine ambazo ninazozipata yani ni kukoswa uelekezaji. Leo nimepata uelekezaji, isipokuwa changamoto ni kwa ajili ya mtaji. Kama nikipata mtaji nitapata mbolea na chokaa, naamini kwamba mazao yangu na mimi yatakuwa mazuri na nitalima kulingana na jinsi nilivyojifunza, naamini mazao yatatoka vizuri.
Changamoto kwa sisi wakulima, maana upatikanaji wa mbolea na hii chokaa ni adimu, kwa sababu basi kwamba hata ukiangalia basi kwamba upatikanaji wa mbolea umekuwa wa shida sana, ndio maana tunaishia basi kwamba kulima kilimo cha hasara.
Sasa mkiangalia hapa katika shamba letu hili la majaribio, kwanza ploti zote tumeweka mbolea kiwango sawa kabisa, mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia. Lakini katika ploti hii ya kwanza hatukuweka chokaa, na ufanisi wake unaona mahindi yamedumaa na yamekuwa madogo. Hii ploti ya pili pamoja na kuwekwa mbolea, lakini imewekwa chokaa kilo 3. Hii kilo 3 ukiweka kwenye ekari moja ni sawasawa na 0.4 ya tani. Na hapo unaona ufanisi wake bado sio mzuri ukilinganisha na pale, yaani huwezi kutofautisha kati ya hapa na pale kwa macho, unaona kama panalingana. Inamaanisha kwamba chokaa iliyowekwa bado ni kiwango kidogo. Sasa ukija ploti hii ya tatu unakuta hapa sasa pamoja na kuweka mbolea, lakini pia tumeweka chokaa kilo 7.5, na tofauti unaiona, tofauti ni kubwa sana kutoka hapa na kule. Hapa mahindi yamekuwa makubwa na yamebeba kwa ufanisi mkubwa sana. Na hii kilo 7.5 ukiipeleka kwenye ekari moja, hii hapa ni sawasawa na tani 1 ya chokaa kwenye ekari. Na ukija kwenye sasa ploti yetu ya mwisho ya 4, hii tumeweka kilo 21 za chokaa, lakini pia tumeweka na mbolea, na ufanisi wake nao unaona umekuwa mkubwa, lakini huwezi kutofautisha kati ya hapa na pale kwa macho, unaona kama panalingana tu. Kwa hiyo na hii kilo 21 ukiibadilisha sasa kwenda kwenye ekari moja ni sawasawa na tani 2.5 za chokaa. Kwa hiyo sisi wataalamu tukawa tunapendekeza kwamba mkulima akiweka kilo 7.5 ambayo sawasawa na tani 1 kwenye ekari moja kwa maeneo haya ya Geita, basi hiki ni kiwango muafaka kabisa kwa kutibu udongo na kuweza kupata mazao yenye tija na kilimo endelevu.
Nilichojifunza kulingana na ardhi yetu na jinsi ilivyofikia mara, bila ya chokaa huwezi ukatoamo. Mfano haya hapa mahindi waliopanda wataalamu, na mimi bahati nzuri nilipanda nao karibu, wakapanda wao kwa kumwagilizia chokaa, na mimi nikapanda kwa kulima tu na magisai. Yako tofauti mbali mkubwa mno.
Maana mimi tu naamini kuwa kwamba chokaa kwa imani yangu inafanya kazi. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ukiangalia mahindi waliolima hao hapa wataalamu na mimi mahindi yangu niliyolima hapa yako vingine sana.
Umuhimu uliopo, mimi nimeshagundua kabisa kwamba chokaa inapowekwa kwenye ardhi inatibu ule udongo ili mbolea itakapowekwa pale iweze kufanya kazi na mmea uweze kupata chakula chake vizuri. Kwa hiyo mimi ningeliomba tu ule utaratibu wa upimaji wa mashamba uendelee, na wanajamii wenzangu naomba wajitokeze tu mashamba yetu yapimwe ili tugundue kwamba tunatakiwa tutumie mbolea aina gani na chokaa aina gani.
Nilichokuwa nataka kuiomba serikali niletee tu chokaa, kwa sababu ardhi yangu nikishapata chokaa tu tayari naipigia shangwe. Naomba tu nisaidie chokaa. Basi kama mambo mengine ya kunyunyuzia na dawa basi na mimi nitajinyakulia. Lakini nisaidie tu chokaa pamoja na mbolea.
Mradi huu ambao unaitwa GAIA ni ushirikiano kati ya TARI, lakini ukiwa unaongozwa na CIMMYT, lakini pia tupo pamoja na watu wa SAGCOT ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba sasa hizi output zetu au matokeo yetu yanakwenda sasa kwa policy makers. Matokeo ya tafiti zetu sasa wenzetu wa SAGCOT nao wanazipeleka kwa wakulima pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo policy makers pamoja na viongozi wa serikali ili kuweza kupata msukumo zaidi wa kupeleka mbele utafiti huu.
Wakulima tuliofanya nao kazi katika mkoa wa Iringa waliweza kuongeza tija kutoka hizo wastani wa tani 2 kwa hekta mpaka akafika tani 7 mpaka 8 kwa hekta. Na wakulima ambao tumefanya nao kazi kwenye viazi kwa kutumia mbinu kama hizi wameweza kuongeza kutoka chini ya wastani wa tani 7 kwa hekta mpaka wamefika wastani wa tani 28 za viazi kwa hekta. Sasa hii ni mwanzo wa safari ya kwenda kwenye kilimo hicho shadidi cha mazao au kilimo ambacho kitakuwa kinahifadhi mazingira kuliko ilivyokuwa huko awali. Na mimi nitumie nafasi hii kutoa mwito kwa Watanzania hasa wakulima, tutafute elimu zaidi na tuwatafute wataalamu ambao sasa hivi wamesambazwa, wengi wamepewa vifaa, wamepewa pikipiki, na lakini vile vile tuende katika ofisi na sehemu ambazo wataalamu wa kilimo wapo. Kuna vituo vya utafiti vimesambazwa karibu nchi nzima. Tutembee, tuende tukaitafute elimu. Zamani walisema kwamba kama unataka kuendelea na kuelimika uifuate elimu China. Sasa hivi serikali imeshaileta mpaka karibu na kijiji chako. Serikali imemleta mtaalamu mpaka kijijini kwako. Sasa tujiongeze kwenda kuwahamasisha, kwenda kuuliza, lakini vile vile kuangalia ni nani ambao wanatoa huduma hizi kusudi tuweze kuzipata kwa wakati na tuzitumie katika kilimo chetu, tuongeze tija na uzalishaji, kilimo kikue, lakini vile vile tupate chakula ambacho kinahitajika kwa ajili ya afya yetu.